Pia wachezaji wetu wamepambania kombe letu la tatu mfululizo na wamepambania kombe la 30 na ikiwezekana la 31, maana tayari ligi ishaisha tena. Ligi ishaisha, la 31 sasa hivi tunalitafuta. Kwa hiyo yote kwa yote tunashukuru uongozi, tunashukuru pia na pamoja na uzima wote. Nashukuru kwamba kombe la 30 tushalitia kibindoni. Sasa hivi tuna focus na mechi mbili zilizobaki na tuna focus pia tunahakikisha kwamba sio Azizi anachukua kiatu tu mpaka socks. Yule mwingine achukua hata ebo ebo, sawa tu. Hata pea 100, 200 achukue tu. Kama anataka kufunga atafunga hata Ramadhani ashinde na somo atajua yeye. Ila kwenye kufunga Azizi lazima afunge mechi zilizobaki, lazima atafunga goli 4. Nimemtabiria. Yeah.
Kwa Feisal naye anafunga
Huyo atafunga Ramadhani tu ndugu yangu. Atashindwa na Swaumu. Yeye aendelee kufunga Ramadhani tu. Yaani uwezo wake ndio ushaishia pale.
Mnaamini nyinyi ni timu bora kuliko timu zote Tanzania?
Yeah, mimi naamini hivyo. Naamini kwamba Yanga kwa sasa hivi ni timu bora kuliko timu nyingine yote Tanzania hii. Kwa sababu gani? Nitakupa sababu za mchezaji mmoja mmoja, nitakupa pia sababu za kwa nini mimi bora. Mpaka sasa hivi nina pointi 74. Ushaelewa? Tukimchukua ambaye ameshika nafasi, ambaye anashika nafasi ya chini, yani tukidabo zile mara mbili bado anifikii mimi. Kwa hiyo mimi bado nakuwa bora kwake. Hawa ndugu zangu ambao wanachaniana vijola hawa, yani hata hii michezo miwili iliyobaki washinde, bado mimi hawanifikii. Kwa hiyo mimi bado bora kwao. Na isitoshe wao pia wamenichangia pointi nyingi. Yule ndugu yangu amenichangia point magoli 7 na pointi 6 she. Yaani kwenye huu ubingwa huyu mimi lazima nimshukuru leo ujue. Nimechukua pointi 6 pale na magoli 7. Kitendo ambacho mimi kwa Kagera sijafanya. Ushaelewa? Kagera mimi sijampiga nje ndani. KMC nimempiga nje ndani. JKT Tanzania nimesulu naye moja moja, nimeenda naye nimemfunga goli 5. Kwa hiyo kama timu imepigwa nje ndani, nje ndani, yaani hao ndio wamechangia 100% mimi kuwa bingwa.
Kwa mchezo kuchangia.
Sana. Yaani kanichangia kwa sababu yeye si wachezaji wake wengi wazee, dakika 70 60 hawawezi. Sasa mchezaji ana mkataba eti dakika 50 atoke nje. Kweli huyo mchezaji ndugu yangu. Kwa hiyo sasa Makolo amenichangia pointi nyingi. Yaani katika timu zile mbovu mbovu zilizonichangia pointi nyingi na Makolo. Zile timu mbovu unazozijua wewe Tanzania hii. Maana kwenye ligi bwana kuna lazima kuwe na timu mbovu. Huo ni ukweli. Kuna ambao wanasindikiza tu wenzio. Ushaelewa? Kuna ambao wamekuja tu kutuchangia sisi pointi. Kama Yanga amekupiga nje ndani umemchangia pointi 6, wewe bado mbovu. Yaani wewe bado mbovu, usikompare kitu chochote. Sisi kipindi ambacho tulikuwa tunakosa ubingwa, tulikuwa tugombani nafasi ya pili sisi. Ushaelewa? Yaani sisi nafasi ya pili kwa automatic tunaipata. Lakini umeona ndugu zangu hawa, mpaka sasa hivi unaambiwa wako hivi na Azam. Wako hivi na Azam.
Nataka nani amalize pale.
Ile nafasi ya pili yenyewe Yanga tunaitaka. Ile nafasi ya pili sisi mabingwa tunaitaka. Yaani ukikaa vibaya tunakaa mimi mwenyewe nafasi ya pili na ya kwanza. Wakijichanganya tu. Ya kwanza na pili nakaa mwenyewe. Sinaitaka sasa, si wao wameshashindwa. Yaani hawaeleweki. Yule Mungu akitoa hata sare anakaa juu. Huyu akilani sare anakaa juu. Kwa hiyo wanafanya hivi sasa hivi. Azam nao wanataka kujichanganya, wanataka kwenye kuingia kwenye mifumo ambayo sio yao. Azam wanawaza Fei afunge. Kitu ambacho hakiwezekani. Ushanielewa? Yaani wewe unawaza Fei afunge, alafu unawaza tena ushike nafasi ya pili. Yaani wale pale sasa hivi Fei atafunga Ramadhani, wabakie nafasi yao ya pili ile ile. Kwa sababu tayari wana magoli mengi. Wewe kwa kikosi kile cha Simba una uhakika kwamba utapata magoli 4 kwenye mechi hizo baki. Ina maana Azam wasifunge. Kwa hiyo automatic wakijichanganya Yanga anachukua nafasi ya pili mwenyewe. Yaani wakijichanganya tu nashika nafasi ya pili mwenyewe. Kwa hiyo wakae wamalize ugomvi wao, wasije wakachana na vijola mwisho wa siku tena wakamwaga mambo hadharani. Watulie. Yanga anaitaka nafasi ya pili, watulie. Kwa sababu kesho jambo ni moja tu. Dunia mzima inajua kesho kwamba jambo ni moja. Hakuna mtu anayezungumzia mechi zingine. Tena umefanya vizuri kupeleka kule pembeni kule kwenye baridi kule, ukae siku tatu shehe, lazima utarudi hapa. Yaani lazima urudi hapo, ukisharudi hapo unakutana na paredi bado lipo. Yaani kesho shamla shamla tu kuchukua mwali na kuzunguka na helikopta masaa 48. Ushaelewa? Masaa 48 na maana kwenda kule Moshi sijui Arusha ni saa moja. Ina maana mpaka kufikia saa 7 saa 8 tuna uwezo wa ile helikopta kuipeleka kule na ikarudi. Ikishafika kule na kimo cha mbuzi hivi. Wanalichungulia. Bwana ndo hili. Mwali ndo huyu. Likitoka pale nakuja kuganda Msimbazi. Inashuka kidogo. Mwali wanazunguka Tanzania mzima. Nataka tuwafundishe namna ya kushangilia ubingwa. Sio unachukua ndoo tu unatia kwenye pick up. Kweli jamani. NBC kabisa, ndoo yenyewe original kabisa, kombe la maana limetoka duniani, uliweke kwenye pick up, lazima lishuke na helicopter. Paki mchambuzi na tunatinga hapa, tunaanza kuita wewe Ahmed Ally njoo. Toka uanze kuwa msemaji hujawahi kushika kombe la ligi kuu hili hapo. Umeliona? Haya we nani Baba Kaila sijui anajiita njoo.
We Jobe anjo kombe hili, pigeni nalo picha. Hamtokuja kuona ili kombe mpaka maisha yenu yote na nani mnatoka hapa Tanzania hamtokuja kupata.